Naam, ni Kigoda sasa, na kwenye Kigoda leo tumepata ugeni hapa, na huyu si mwingine ni diwani wa kata ya Nala. Tuko naye hapa na tukwenda kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo katika kata ya Nala. Habari za asubuhi.
Nzuri tu, habari za leo?
Salama, karibu sana na tukufahamu kwa majina kamili.
Asante. Majina yangu ninaitwa Herman Yohana Masila. Ni diwani wa kata ya Nala.
Hongera kwanza kwa kuchaguliwa katika uchaguzi mdogo uliofanyika hivi karibuni.
Asante sana, nashukuru.
Ni takriban mwezi mmoja sasa tangu uapishwe kuwa diwani rasmi.
Ndiyo.
Pilika pilika za uchaguzi zilikuwaje?
Sababu najua kwenye uchaguzi kunakuwa na mambo mengi, naomba watu wengi na kila mtu anakuwa anahitaji kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo pilika pilika zinakuwa ni nyingi za hapa na pale. Hapakaliki. Lakini nashukuru mwisho ya yote mimi mambo yakaenda vizuri.
Mlikuwa wagombea wangapi kwenye ule uchaguzi?
Wenye ule uchaguzi jumla tulikuwa wagombea 11. Vyama 11. Kwa hiyo mchakato ulikuwa mkubwa. Kiasi kwamba yani kata ilikuwa na joto kubwa sana.
Yeah.
Sababu haijawahi kutokea uchaguzi kuwa mgumu kama ule. Vyama 11 vyote vinaomba nafasi moja ya udiwani. Ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo kila unapopita unakuta kuna mwenzako kupita huku, kuna chama kingine huku. Kwa hiyo ni kama mnapishana pishana tu. Kwa hiyo hofu inakuwa ni kubwa.
Inakupa picha gani kwenye siasa ndani ya kata yako?
Kwanza ninavyofikiria mimi, huenda ni kwa sababu ya kuwa ni uchaguzi mdogo. Kwa sababu jimbo letu la Dodoma hapa hapakuwa na uchaguzi mwingine zaidi ya kata hiyo moja, kata ya Nala. Kwa maana vyama vingine vyote wanaona na wao wana nafasi ya kwenda kuonekana. Na ndiyo maana sababu ya ukubwa sana kuja kuonekana maeneo yale ya pale. Na ikaonekana kuzua hofu kubwa. Kuna nini? Kana kwamba kuna upinzani mkubwa au kuna nini? Hapana, nafikiri kila chama kilipenda kushiriki. Kila chama kilipenda kushiriki kwa sababu hamna sehemu ya kushiriki zaidi ya kata hiyo ya Nala.
Okay. Na unadhani wewe siri ya ushindi wako ni nini?
Kwanza chama changu najivunia ni chama imara, chama chenye sera na chama kinachoeleweka na wananchi. Na wananchi wanajivunia kuwa na chama chao, Chama cha Mapinduzi. Kwanza huo ndio muhimili. Lakini pili najivunia na mimi mwenyewe naweza nikajisifia kwamba ninatambulika na kueleweka na wananala. Nala wananifahamu vizuri. Tabia yangu na mwelekeo wangu wananifahamu vizuri, na ndio maana nimekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuchaguliwa katika kata hiyo. Kwa hiyo vyote viwili vinaendana, chama kama muhimili, lakini nami kama mgombea ni mtu ambaye ninaeleweka na kukubalika katika kata hii.
Wakati unaomba kura, vipaumbele vyako vilikuwa ni vipi katika kata ya Nala?
Sikuwa na sera mpya ambayo inaendana nje na sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilinadi sera za chama, yani sera za ilani ya uchaguzi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hizo ndizo zilizonibeba wakati naenda kuomba nafasi hii. Lakini pamoja na hayo kuna vipaumbele. Mimi kama muombaji au kama sasa diwani nakuwa na vipaumbele vya kufuatilia kulingana na hali halisi ilivyo katika kata yangu. Kwa hiyo niliwaahidi wananchi katika hayo mambo yanayowasumbua mimi nitakuwa kipaumbele kwa ajili ya kuyafuatilia na kuhakikisha yanakaa sawa. La kwanza likiwa ni ardhi, sababu unajua ardhi kumekuwa na shida sana. Watu wanasumbuka sana juu ya ardhi, hasa hasa mambo ya upimaji haya. Kishapimiwa wengine viwanja havionekani, au mtu una eneo lako hujapima, unakuta unaambiwa hapa limeshapimwa ni kiwanja cha mtu fulani. Kwa hiyo ni mchanganyo fulani. Kwa yote haya mimi niliwaahidi kwamba nikishakuwa diwani basi nitaenda kuwasaidia.
Changamoto kubwa Nala ukiachana na ardhi ni ipi nyingine?
Changamoto kubwa ukiachana na ardhi ni swala la maji. Maji ni shida kidogo, yani hayajaenea kwa watu wote. Sema hakuna ule mfumo, yani mfumo rafiki ambao unaweza kusambaza maji kwa watu wote. Kwa hiyo bado maji nayo ni shida. Pamoja na mambo, changamoto zipo nyingi. Sema nizitaje hapa, zipo nyingi, lakini hizo ni sehemu tu.
Tano za kwako ambazo ulisema kwa kipindi hiki nitakuwa kwa kiasi fulani nimeshaanza kuonesha mwanga kuhakikisha kwamba tunazitatua.
Niliwaahidi wananchi kwamba nitajitahidi kuhakikisha kwamba hizi kero zinatatuliwa. Lakini pili ilikuwa ni hilo swala la maji. Swala la maji nalo vile vile niliwaahidi wananchi kwamba nitaenda bega kwa bega, nitajitahidi kufuatilia Nitajitahidi kufika kwa wenye mamlaka DUWASA ili tuweze kushirikishana kwa pamoja, tuone tunafanyaje ili kutatua ile kero ya maji katika kata ya Nala. Lakini mengine kuna kero za vijana wanaofanya biashara kwenye maeneo ya pale kwetu, hasa wanaofanya biashara za mabucha, wachinjaji. Imekuwa na kero kubwa kwa sababu ni lazima wanatakiwa wapeleke ng'ombe kwenye machinjio ya kisasa Kizota. Sasa ukiangalia na hali ya pale umbali, najikuta wanatumia gharama ndefu na hata ile biashara wanapofanya inakuwa haina maslahi. Kwa hilo nalo niliwaahidi kwamba tajaribu kufuatilia kwa wahusika ili tuweze kuomba kukubaliwa kuwa na chinjio dogo pale kwenye kata ya Nala. Lingine niliwaahidi wananchi, kwa kuwa kata yetu haina soko. Kwa hiyo masoko watu wanatafuta kwenda mjini, ukihitaji kukaa kwenye magulio wanaenda Msalato na maeneo mengine. Lakini vile vile mimi niliwaahidi kwamba nikishakuwa diwani basi nitashughulika nihakikishe kwamba pale Nala tunakuwa na soko au gulio ambalo wananchi wa Nala wanaweza wakapata angalau hata siku moja kwa wiki ya kuweza kwenda kukaa, kufurahi na kupata mahitaji yao muhimu. Kwa hiyo hayo ni sehemu tu ya mambo mengine, na pamoja na ajira kule kiwandani, maana kuna kiwanda cha mbolea pale. Yote hayo niliwaahidi kuwa nikishakuwa diwani basi nitayafuatilia ili nione kwamba vijana wetu wanapata ajira kwenye maeneo yale.
Unaonaje hii nafasi?
Hii nafasi ipo, lakini ni ngumu kiasi kwamba ukiangalia na watu wanavyofikiria utafanya nini na hali jinsi ilivyo. Maana ukiangalia nafasi yangu mimi ni mwaka mmoja tu. Yaani mwaka wa kufanya kazi kama mwaka mmoja tu. Sasa ukiangalia changamoto zilizopo ni kubwa na nzito. Yaani kuzishughulikia zote kama haya niliyoyasema hapa niliyowaahidi wananchi kuyashughulikia kwa mwaka mmoja na kuyamaliza ni ngumu kidogo, japokuwa niliwaahidi kwamba hata kama sitamaliza yote lakini nitahakikisha naacha lawama nani alama. Yaani alama lazima ionekane. Lazima ionekane alama. Lakini pamoja na mambo mengine niliyoahidi nimesahau kusema hili la niliwaahidi kwamba nitajitahidi kufuatilia tuone kwamba tunapata kujenga shule mbili katika kata ya Nala. Yaani kuna shule ya Segu lakini kuna shule ya Nala Kibaoni. Haya yote nayo tayari nimeshaanza michakato, michoro tayari nimeshaipata.
Ile ya shule sasa.
Michoro ya shule. Nilipoingia tu nilianza kupambana na hayo, tayari michoro yote nimeshaipata. Tayari nimeshafuatilia mambo ya ujenzi wa soko, taratibu zote nimeshazipata. Nimeshafuatilia habari ya kuwa na chinjio, nimeshafuatilia, kwa hiyo taratibu zote nimeshazipata. Kwa hiyo zipo tu kwenye michakato ili wakati wowote ziweze kuanza.
Umewezaje kufanya haya ndani ya mwezi mmoja?
Nilikuwa na hamu ya kufanya kazi kwa kasi sana na nimeifanya kwa kasi sana. Ndio maana ukitembea kule Nala wengine wanasema diwani hatumuoni, hatutembelei. Niliacha kutembelea wananchi kwanza nifuatilie haya niliyowaahidi. Nitakapokuwa nimepata majibu, hata ninapokwenda kuwatembelea na majawabu ya kuambia jamani, nilikuwa nafuatilia hili nimefikia hapa na hili nimefikia hapa.
Wewe utafanya nini kuhakikisha hii michakato yote ambayo tayari umeianza haiwi mirefu ili wananchi waendelee kuwa na imani na wewe na wakati huo ukiendelea kutatua pia changamoto walizonazo?
Na michakato, mambo mengine yanahitaji mafungu ya fedha. Sasa unaweza kukuta jambo limekubaliwa lakini kwenye bajeti likawa bado halimo. Kwa hiyo naamini lazima litasubiri, litavuta kidogo. Kwa hiyo lakini kuna mambo baadhi katika haya yote niliyoyataja, naamini kwa mwaka tunaoanza hautaisha, mengine yatakuwa yameanza. Sababu michakato yake naona ipo wazi, inakuja iko wazi, kama soko, kama chinjio. Nafikiri huu mwaka hautaisha. Hata shule pia naamini mwaka hautaisha, tayari kutakuwa na alama inayoonyesha kwamba hapa kuna shughuli inafanyika.
Wananchi wenyewe wako tayari kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba wanawekeza nguvu zao hapo katika miradi ya maendeleo kama hiyo?
Wako tayari sana, kwa sababu kuzingatia Nala haina soko na watu wengi wanahitaji kufanya biashara lakini hawana sehemu ya kufanyia biashara. Na hata hivyo ukiangalia utayari, unaweza ukaangalia watu wanavyotembea kwenda minadani Kigwe, kwenda Gulio Msalato na magulio mengine ya pembezoni na kata ya Nala. Hiyo ni kuonyesha kuwa wana hamu, ukiwawekea kwao naamini watakuwa wengi zaidi na watafurahi. Kwa hiyo utayari wanao. Ndio.
Utayari ninaozungumzia hapa ni wa kuwekeza zile nguvu. Sasa tunataka tujenge soko jamani, tuanzishe, alafu tutakuja kusaidiwa na halmashauri.
Utayari ule huwezi ukaanza kitu kabla hujafuatilia taratibu zinasemaje. Maana lazima ufuatilie taratibu za mipango miji, Uruhusiwe upate michoro ili hata kama mnaweka kitu mnakuwa na uhakika kwamba hapa tukiweka hatutakuja kuambiwa hapa mmekosea, ondoeni. Naona. Kwa hiyo kwa vile tumeshafuatilia na kuona sasa kwamba tumekubaliwa, lakini bado watakuja wataalamu kutuelekeza kwamba hapa kikae kitu gani na hapa kitu gani, basi wananchi wako tayari kwa ajili ya kuwekeza vitu.
Tumeshazungumza nao.
Tulishazungumza nao muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Nafikiri tulishaongea nao kabla hata sijawa diwani.
Okay.
Kipindi cha diwani.
Wakati ndo unaanza siasa.
Maanake kabla ya kuwa na nafasi ya diwani, mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa.
Oho.
Mtaa wa Nala nimeongoza kama miaka 9. Yaani huu ni mwaka wa 9.
Okay.
Kwa hiyo mengi tulishaongea kuhusu habari ya maendeleo, ikiwemo hayo ya shule, ikiwemo ya machinjio, ikiwemo hayo ya soko au gulio. Tulishaongea na kuyapitisha kwenye vikao. Na hata hivyo alikuwaga akiyafuatilia diwani aliyepita, lakini sasa bahati mbaya ndio hivyo, Mungu akamchukua akaachilia. Nikaona nimepata hii nafasi sasa nianze nayo kwa kasi.
Kwa sababu ulikuwa unajua.
Sababu nilikuwa najua na mimi ndo nilianzisha kutoka kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo
Tunazungumza na diwani wa kata ya Nala, na tangu amekuwa diwani ni takriban mwezi mmoja sasa. Haya ndio ambayo ameanza nayo katika kutekeleza ahadi zake na vipaumbele vyake ambavyo alivitoa katika wakati wa uchaguzi kwa wananchi. Lipo la shule, lipo la machinjio, lakini lipo la soko. Amezungumzia hapa swala la ajira pia pale kiwandani. Ili utahakikishaje Mheshimiwa Diwani kwamba vijana wa Nala na wenyewe waweze kupata ajira?
natarajika na viongozi wa kiwanda pale, lakini na viongozi wa wilaya pia, hata na viongozi wa chama, tuweze kuongea kwa pamoja juu ya umuhimu wa vijana wetu kupata ajira pale. Maana kiwanda kipo Nala. Sasa haipendezi kuona vijana wanatoka mikoani huko wanakuja kupata ajira Nala na vijana wa Nala wapo. Kwa hiyo mimi kama mimi kuongea na wale waajiri au viongozi wa kiwanda, niliona nguvu yangu itakuwa ni ndogo, lakini najaribu kushirikisha viongozi wangu wa chama na viongozi wa wilaya ili tukae wote kwa pamoja kujaribu kuwaambia umuhimu wa swala hili la ajira kwa vijana wetu wa pale Nala.
Watu wengi wanachangamkia fursa zilizopo Dodoma. Kata ya Nala ina fursa gani ambazo vijana wa Nala pale pale wanaweza wakazichangamkia, lakini vile vile watu kutoka nje wanaweza kuja kuwekeza katika kata ya Nala?
Lakini pia kuna ujenzi wa kituo cha afya ambao nao unatarajia kuanza hivi karibuni Nala hapo hapo maeneo ya Segu. Kwa hiyo vile vile hapo napo vijana wanaweza kupata fursa za kufanya kazi, kufanya biashara. Hivyo ndio vilivyopo pale. Ndio.
Kwa ni ujenzi wa hospitali pale
Ujenzi wa hospitali, kituo cha afya, lakini kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya.
na hospitali, vyote ni issue za afya.
Ishu za afya zote.
Mchakato wa wananchi wenyewe katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanashiriki kikamilifu kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, sio tu kuwekeza nguvu zao, lakini kutunza ile miundombinu ambayo inakuwa imeelekezwa katika kata yako. Ni kitu kigumu kwa baadhi ya maeneo, na tumeona watu wamekuwa wakishiriki kuhujumu. Kwa mfano kama hapo ambavyo umesema kuna mradi pale wa ujenzi wa hospitali ya wilaya, unakuta wakazi wa pale Nala wenyewe ndio wanakuwa mfano wanaongoza katika kutengeneza mazingira tu ya kuweza kuhujumu mfuko wa simenti, nondo, ulinzi ule wa kuweza kulinda na kuona kwamba hiki kitu ni cha kwetu unakuwa ni mdogo kwa baadhi ya maeneo. Hii mnafanya nini kuwajengea tabia ya watu ya kuona miradi ya maendeleo ni yao na inawahusu, waweze kuilinda na kuitunza, lakini vile vile kushiriki katika usimamizi na kuona inaendelea vizuri?
Nielezee kwa sifa ya wananala, yani hali halisi ya tabia ya wananala. Ni watu ambao ni waaminifu sana. Ni watu ambao wenye hofu na mali isiyowahusu. Lakini pia niseme ni washiriki wazuri kwenye kazi za maendeleo iwapo watashirikishwa vizuri na wakaelewa. Kwa hiyo ndio maana hata katika miradi hii inayoendelea sina hofu ya kusema kwamba labda kutaibiwa kitu fulani. Yaani ukiona wezi unafanyika uwe ni wa pale pale wenyewe site. Lakini hakuna kijana ambaye anaweza akatoka mtaani kwa ajili ya kwenda kuchonga dili la wezi pale, hakuna. Sababu nafahamu vijana wa pale Nala ni waaminifu. Hizo ukiona linatokea hilo, basi watu watokee nje ya Nala kuja kuwapa elimu.
Kujaribu kuangalia wanaweza wakaendana na akina nani ndio wanaweza wakaenda kufanya hicho kitu. Lakini vijana wa Nala ukiwaangalia pale ni kila mmoja yuko na majukumu yake ya kujitafutia riziki. Sidhani kama inaweza ikatokea hali ya uhujumu wa mradi, na haijatokea mpaka sasa na sitarajii. Na ndio maana nikasema kuona inatokea basi iwe ni issue ya pale pale au mtu atoke mtu sehemu nyingine kuja kuwarubuni vijana kwa ajili ya kwenda kufanya hayo mambo. Kwa hiyo Nala wanayo tabia ya uaminifu.
Okay. Wanashiriki kwenye mikutano,
Kwenye mikutano wanashiriki japo sio kwa asilimia kubwa, lakini wanashiriki. Unajua hali ya maisha ya sasa, mikutano watu wengi wanakuwa busy sana. Sema mkutano mpaka ajue kuna mada gani inayokwenda kuongelewa. Aidha yeye inamgusaje, na ndio mtu unaona anahamasika kwenda kwenye mkutano, lakini si wote, ni wachache wanaoshiriki kwenye mikutano.
na kwenye mikutano pale ndo ambapo yanatolewa mawazo mengi ya namna ya kujadili mipango ya maendeleo ndani ya kata ama ndani ya mtaa, lakini vile vile waweze kupata hizo taarifa za fursa ambazo umezieleza hapa. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba angalau tunatenga huo muda wa kushiriki kwenye mikutano, kwa sababu ni jambo muhimu pia?
Ndio hivyo, najua watu majukumu yao huwezi kujua sababu ni zipi. Enzi zile za vijiji ilikuwa watu wanakamata kwamba mnakamata watu waje kwenye mikutano, lakini enzi hizi ni ngumu sana kumkamata mtu aende kwenye mkutano. Kwa hiyo tunatumia tu njia nyingi za kuhamasisha, kuwaelimisha huko mtaani, jamani, basi mnapokuwa mmesikia taarifa za mikutano mfike ili tuweze kujadiliana juu ya habari ya maendeleo ya mitaa yetu, kata yetu, maana bila mikutano mambo hayaendi. Kwa hiyo tunatoa elimu huko mtaani, lakini pia tunahamasisha na kutoa elimu kwa wale ambao tayari wamekwisha kufika kwenye eneo la mkutano kwamba wakae wajumbe kwa wenzao, ili kuwahamasisha tu watu waweze kuhudhuria mikutano. Kwa hiyo ndio njia tunazozitumia za uhamasishaji hizi.
Tafiti mbalimbali ambazo zinafanywa zinaonesha bado kumekuwa na idadi ndogo ya wanawake kwenye nafasi za uongozi kuanzia ngazi za chini huku serikali za mitaa, wenye viti wa mitaa na nafasi nyinginezo. Mmeanza mikakati yoyote kama chama pengine ndani ya kata ya Nala kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanawake ambao pia watawania hizo nafasi kwenye uchaguzi?
Sasa niseme mimi nishaianza toka siku nyingi kuhamasisha wanawake kuomba katika nafasi hizi, lakini nishukuru, kwa mfano mimi nilipokuwa mwenyekiti wa mtaa nilifanikiwa kuwa na wajumbe wa serikali ya mtaa wawili wanawake, lakini shida moja kati ya watano.
Kati ya wangapi?
Lakini shida moja unakuta ni ile hali ya uoga. Si unajua watu wanaona kama ukiingia kwenye siasa, yani wanaiona kama ni siasa ngumu sana, watu wanaiogopa. Kwa hiyo wanakuwa na hofu kwamba nitawezaje mimi kuongoza watu, mimi mwanamke siwezi. Na watu wengine, unajua hali ya maisha ya kawaida, mwanamke anapokuwa anaishi ndani ya nyumba na mme wake, inategemea mme wake anampa sapoti gani. Naweza kukuta wengine wanakwamishwa na waume zao kwamba hawapendi wawe wanasiasa, lakini pia wanawake wenyewe wengine nao wanakuwa na hali ya uoga, japokuwa tunajitahidi kuwaelimisha angalau hata tuweze kupata tu hata mwenyekiti mmoja mwanamke. Lakini
Lakini kama ambavyo unaendelea kuhakikisha unatafuta wadau wengine kuja kuwekeza kwenye miradi mbalimbali Nala, haufikirii pia kutafuta ushirikiano na asasi mbalimbali ambazo zina endelea kuwajengea uwezo wanawake waingie kwenye siasa, kuja kwenye kata yako ya Nala, kwa sababu hapo pia umesema angalau basi mpate mwenyekiti mwanamke Nala mmoja. Hii inamaanisha kwamba kata nzima ya Nala haina kiongozi wa serikali ya mitaa aliyechaguliwa na wananchi, kwa maana mwenyekiti mwanamke. Unaonaje hili, na pengine ufikirii kuwa na huo ushirikiano na wadau ili waje kuwajengea uwezo pia wananchi kwa ujumla, wanawake, wanaume, kama ambavyo umesema hapa, wakati mwingine wanawazuia wake zao na hawataki waingie kwenye siasa?
maana kule kwenye chama kuna viongozi wengi wanawake kama UWT. Kwa hiyo kule wao wana watu wao wengi sana kule. Kwa hiyo naamini wale tukikaa nao vizuri na kuwajenga, basi wanaweza wakawa na ushawishi mkubwa kwa wanawake, hata kwa jamii pia, ili iweze kuwaamini. Maana hata wale wanawake ambao wako kwenye nini UWT wanaonekana vizuri ndani ya kata na wanafanya kazi nzuri na wanafahamika. Kwa hiyo naamini wakiwashawishi wenzao na wakaishawishi jamii, Na hakika uchaguzi ujao tunaweza tukapata hata kiongozi mmoja mwanamke. Sababu wao wanawafahamu ni akina nani wenye uwezo mzuri ndani ya kata yetu. Basi wanaweza wakamshawishi na kushawishi wananchi ili yule mtu akaweza kuomba ile nafasi na akapewa. Naamini kwa asilimia fulani wanawake wanaaminika sana, japokuwa wao wengine wanakuwa hawajiamini. Naona, lakini nafikiria kufanya ushawishi huo ili kuhakikisha kwamba tunaenda kupata kiongozi mwanamke.
Matarajio yako ni yapi ndani ya muda wako huu wa uongozi mpaka 2025 ambapo tutaingia kwenye uchaguzi mwingine? Unatarajia Nala kufanikisha mambo gani? Unatarajia kuibadilisha Nala kwa kiwango gani?
Matarajio yangu makubwa kwanza ni kusimamia mradi kwa uaminifu kabisa, kusimamia miradi yote iliyopo ndani ya kata ya Nala, nikianza na mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya, maana ile ni hospitali ambayo inasimamiwa na kata. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nitaisimamia vizuri sana hadi iende kukamilika kwa wakati. Lakini pia natarajia nisimamie vizuri sana ujenzi wa kituo cha afya ambacho kinaenda kujengwa pale Nala kwenye eneo la Segu. Nahakikisha kwamba nalisimamia kiuaminifu sana. Lakini nitasimamia mambo mengi ambayo natarajia yaende yakafanyike kama nilivyosema hapa, ujenzi wa chinjio. Nitajitahidi sana kwa kadiri iwezekanavyo nihakikishe kwamba shule inaanzishwa. Hata kama haitakamilika. Najua ni mwaka mmoja, kazi ni nyingi na kazi zote ni kubwa. Lakini nataka nihakikishe kwamba ile, yani kila sehemu kuwe na alama. Alama ionekane, hasa hasa shule. Kilio changu kikubwa sana ilikuwa ni shule. Kwa hivyo nahakikisha kwamba nikapambane ili angalau ionekane kwamba kuna kitu kimeanza. Kingine ni pamoja na hilo soko. Lakini kingine nisahau kukielezea mwanzo, katika kata yetu ya Nala kuna mtaa mmoja ambao uko pembezoni kabisa, haujawahi kupata umeme. Na hicho kimekuwa kilio changu toka nilivyoapishwa. Nimejaribu kuzunguka zunguka kuangalia ni namna gani tunaweza tukapata umeme kwenye mtaa ule. Inaona mambo yanaenda sio mabaya. Nafikiri nao huu mwaka mpaka huu mwaka tunaoanza mpaka uende kuisha, tutahakikisha kwamba ule mtaa unapata umeme ili kuweza kulinganisha kata ambayo itaonekana ipo ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo matarajio yangu ni makubwa katika vitu hivyo nilivyovitaja na baadhi ya vitu vingine vingi.
Sawa.
Maana muda ni mdogo, nahitaji kufanya kazi kwa kasi sana. Kwa kasi sana.
Sawa, shukran sana kwa kuja. Kama una chochote cha kuhitimisha, karibu.
Asante. Mimi kwanza tu niwashukuru kwa kunialika hapa Dodoma TV kwa ajili ya kuja kufanya mahojiano. Lakini tu niwaambie wana Nala, kata yangu ya Nala, walionichagua na wanaonitegemea kama diwani wao, niombe wawe na matumaini na mimi. Maana mimi kazi hii niliomba mwenyewe na wao wameniamini. Kwa hiyo nataka kwenda kuifanya kwa moyo mmoja, kwa hali na kwa nguvu zote. Kwa hiyo niwaombe tu waniamini, wasisikilize maneno ya watu mbalimbali. Unajua mtu ukishachaguliwa basi unaona wewe umekuwa boss tu, kila ukipita ugawe hela. Kumbe kuwa diwani sio kuwa na hela. Diwani ni kufanya kazi, kuhakikisha unasimamia miradi ya kata na kuwaletea wananchi maendeleo ndani ya kata yao. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza waendelee kuniamini. Kama nilivyoanza mwanzo, wengine wameanza kulalamika kwamba toka nichaguliwe sijafika maeneo yao kutembea tembea. Ni kweli baadhi ya maeneo sijafika kwa sababu nguvu yangu kubwa nimeelekeza katika kufuatilia mambo hayo. Kama nilivyosema, nilivyochaguliwa tu, nilivyoapishwa, nilianza ufuatiliaji wa ramani zote mbili zimeshakamilika. Nilianza kufuatilia habari ya nini, taratibu za uendeshaji au ujenzi wa hospitali ya wilaya, ndio hiyo inaendelea kujengwa mpaka sasa. Nimefuatilia chinjio, taratibu zimeshaeleweka, zinashughulikiwa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nilikuwa na hangaikia huku kwanza maofisini niweze kuona taratibu zake zikoje, ili baadaye ninaporudi mtaani kuwaelekeza kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo nawasihi tu wawe watulivu, waendelee kuniamini.
Asante sana kwa kuja na nakutakia kila la heri.
Asante, nashukuru sana. Haya, asante.
Sawa, mtazamaji, haya ni mazungumzo ambayo nimezungumza na diwani wa kata ya Nala. Kama wewe ni mkazi wa Nala, basi umesikia hapo mipango ya kiongozi wako na nini ambacho anatamani kiweze kufanyika katika kipindi hiki ambacho yeye yuko madarakani. Kumbuka tu ni mwezi mmoja tangu apishwe rasmi kuwa diwani wa kata hiyo ya Nala. Asante kwa kutazama The Morning Power Show. Tumefika tamati kwa siku ya leo. Kesho tena tutakuwepo hapa.